Hali gani yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu mzuri kabisa tunakutana na ninyi wadau wa Fetty Media ambao mmeamua kuichagua Fetty Media ikawe ni media ya kukuhabarisha, kukuburudisha, kukupa tips hapa na pale, lakini vile vile nisiwasahau kwa ninyi ambao bado hamjafanya hata hiyo choices ambazo nimezizungumzia hapo, basi nenda sasa hivi kwenye batani ya kusubscribe, usubscribe. Baada ya kusubscribe, turn on notification ili tuendelee kuwa pamoja tukicelebrate, tukipeana zile infotainment tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tuwe pamoja ndugu zanguni mpaka tamati. Lakini pia nikwambie Fetty Media tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi tunakuwa tunavijumuisha hapa ndugu zanguni. Basi kuwa ni mtu ambaye unaweza kama make somebody naye akapata kuijua Fetty Media ni nini, unafanya nini kwa kumtumia link. Copy our links, mtumie apate kuview, kuelewa kipi kinachokuwa au kipi tunachokuwa tunakifanya hapa Fetty Media. Yako mengi kama nilivyokuambia na yako mengi kama tulivyokuwa tunakwambia huko nyuma. Mwaka bado haujaisha. Tumshukuru Mungu, nusu mwaka tushamaliza, tu katika robo mwaka nafikiri hivi kuelekea kumaliza huu mwaka 2024 kuingia mwaka 2025. Tuombe Mungu, tuombe kila la heri ili tupate kuvuka tukiwa salama na tupate kuvuka tukiwa na furaha tele. Yale ambayo tulikuwa tunaomba Mungu tukamilishe this year, basi at least hata half tu, yani ile nusu yake tuwe tushakamilisha mpaka kufika mwezi Disemba, ili mradi pale ambapo tutakuwa tumeishia tukapate kuendeleza mwaka 2025. Nisikuchoshe sana mdau wangu wa Fetty Media. Niko na mwenzangu hapa JRS, na kubwa kuliko leo ni kuhusiana na sakata kubwa ambalo linaendelea kwa sasa. Kama umekuwa ni mtu wa kufuatilia fuatilia hizi habari, au utakuwa umekutana nalo likimhusisha raia mmoja kutoka nchini Demokrasia ya Kongo, namzungumzia Kiboko ya Wachawi. Ni kama anavyojiita yeye ni nabii au vitu vingine anavyokuwa anajiita yeye kwamba ni nabii, mtumishi wa Mungu hivi na vile, lakini mwisho wa siku huduma yake ilifika tamati baada ya kuonekana ni mtu ambaye ni kama tapeli, which is imefanya mpaka serikali iingilie kati na kuhakikisha kwamba anafungiwa kanisa hapa Dar es Salaam ambalo liko Buza kwa Mama Kibonge, sio kwa Rulenge, kitu kama hiko, na kuondoka nchini. Yani alipigwa marufuku kufanya huduma yake hiyo ya kueneza injili na upako wake ambao anakuwa na ugawa kwa watu. Wako wengi sana ambao walikuwa wamesikitika, wamehuzunika, wengine walifurahishwa sana baada ya kuona kama ndugu zao kuna vitu pengine wamelishwa, kuna vitu pengine wamepewa tu bila hata kujijua. Wengine walikuwa wanalia kabisa kabisa, aachiwe kanisa, afunguliwe, anafanya upako, tunapona, tunapokea hivi na vile. Lakini mwisho wa siku serikali ikaamua ichukue hatua ambayo kwa pande kubwa imeonekana ni hatua nzuri sana kwa watu wengi kutokana na sifa ambayo alikuwa nayo kiboko huyo ya wachawi. Kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana pesa sana mbele, yani everything is just money. Kama huna pesa huwezi ukakutana naye, huwezi ukacommunicate naye, huwezi kufanya lolote bila pesa. Na alikuwa ni mtu yuko wazi, yuko very transparent kabisa. Alikuwa ana kujificha ficha. Yuko redioni anakuambia if you want to meet with me inabidi 400,000, inabidi 1,000,000. Yani mtu ambaye alikuwa amejiachia uhuru wa kupitiliza. Sasa serikali ilivyoona vile ikaona hapana, hata kama injili ya Bwana ndio inasongeshwa hivi na kila mtu anakuambia ana haki ya kuamini au kuabudu kile ambacho anafeel kukiabudu, lakini sio kwa hilo. Ikaamua sheria ichukuliwe na hatimaye kufungiwa kanisa na kurudi huko Kongo. Kwa hiyo ni big story ambayo inaendelea kwa sasa, na pia kuna clip ambayo inamuonyesha akijigamba, anakuambia kwa ninyi ambao mnataka upako wa bure na vitu vingine kama hizo hapo, msubiri sana. Mimi siwezi nikamwombea mtu bila nini? Bila pesa. Nakwambia unaweza kutukana sio na nani, lakini after kumaliza kutukana rudi kijijini kwa baba yako ukamjengee nyumba ikawe nzuri, nina matobo, yani design kama anatoa kejeza hapa na pale. Humu ndani niko na ndugu yangu hapa ambaye atakwenda kuchangia lolote kuhusiana na hili au kuhusiana na sakata hili ambalo limemkuta huyo mtumishi wa Mungu anajiita hivyo, alimaarufu kama Kiboko ya Washirikina. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, mambo kama kawaida. Yeah.
Naona unanawiri, maisha mazuri sasa hivi.
Yeah, Mungu a bless nini. Kwa hiyo maisha lazima yawe mazuri. Tunaona maza mwenyewe hela kaziachia, hela zipo kibao.
Okay, sawa sawa. Twende katika hii point inayotaka kuinyaka kutoka kwa kuhusiana na hii habari ambayo tumewaletea wadau zetu kwa siku hii ya leo.
Yeah, yani kwa Kiboko wa Wachawi watu wengi naona waumini wake wengi sana walisikitika sana. Sijajua ni kwa nini. Lakini jinsi ambavyo watu ambao kwa wanaona nini anawatoza watu hela, kwa hiyo watu wengi hawakupenda hicho kitu. Yeah.
Unadhani kwa nini kwake imekuwa issue kubwa sana kuzungumzia masuala ya hela hela, yani bila chochote, yani ni hela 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 mbele? Uone ndio ilikuwa target yake kwamba mimi I'm going there for working, siendi kwa ajili ya kufanya huduma ya Mungu, naenda kufanya kazi, lazima nika force people wa provide money, nipate pesa, malengo yangu yapata kutimia, naweza nikadisappear kama watumishi wengine ambao walikuwa wanakuja wanayafikia kwenye maukumbi, wanakodi, after months washapata pesa, wanatoroka huko pasipojulikana.
Sijajua, labda pengine alikuwa ana lengo la kujenga kanisa kubwa, kwa hiyo pengine mtu anaweza kumtafsiri hivi, kumbe yeye alikuwa ana lengo kubwa la kutengeneza kanisa labda kwa ajili ya ibada nini.
Lakini pia tunaona kuna makanisa ambayo yameendelea na makanisa mazuri tu, lakini sio kama hivi ambavyo alikuwa anafanya yeye, au kwa sababu alikuwa yuko wazi sana.
Yeah, kwa sababu alibezi sana katika mitandao ya kijamii nini, katika maredio, sijui alikuwa na TV, ana redio yake, ushaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasikika sana, ni unajua zile mtandaoni huko. Lakini ila mimi sina imani kwamba eti mtu hata kama mtu ana chochote kile ushinda kumsaidia kisa ana kitu, kama unaweza kumsaidia angemsaidia, kwa sababu hata kipindi kile yani vile tunavyoona katika tunavyoviona vitu ambavyo tunaviona Yesu ambavyo alishuka hapa duniani, alikuwa anasaidia watu, alikuwa hatozi hela.
Ndio.
Yeah.
Alright, kuna wengine wanahusianisha masuala hayo na kama biashara tu zingine ambazo mtu ameamua kubuni ubunifu wa biashara fulani, ngoja nibuni biashara fulani, niende sehemu fulani ambayo najua watu wa sehemu fulani wataipokea kwa ukubwa. Wewe una lipi la kuzungumzia kwenye upande huo?
Yani
Ushaamini kwamba dini inaweza kutumika kama biashara vile vile kwa maisha ambayo yako sasa?
yeah, inavyosemekana ndio hivyo, kuna watu wengine wanatumia kama biashara, lakini mimi bado sijaihakikisha kiundani zaidi. Kwa hiyo siwezi nikatoa uthibitisho moja kwa moja kwa sababu mimi sijawahi kuwa mchungaji, ushaona. Yeah, sisi ni waumini tu ambao tunasali. Ndio maana hata
Ni jambo lipi likukute wewe linaweza likakufanya imani yako ishuke kutokana na jambo ambalo utakakukuta na utaona kabisa hapa nilipo mimi au sehemu niliyoenda mimi, hakuna lolote, hii ni biashara kama biashara zingine.
siombei nikute, ila mimi imani yangu inanituma tu mimi ni kumwabudu Mungu tu, siwezi nikamwabudu mwanadamu kwa sababu wote mwisho wa siku tunakufa, ushaona.
Unachotaka kuniambia hao watu waumini wanamwabudu yule mtu mpaka wamekutana na hayo madhia?
Yeah, kuna wengine unakuta yani anamwamini sana mchungaji, yani mpaka yani inapelekea yani baba yani anaamini kwamba yeye ndio kila kitu, yani ushaona. Wanaacha wapige maombi nini kwa wingi, wengine bila maji si nini, yani hivyo yani. Japokuwa hivyo vitu ni vipo, ya, kwa hiyo vishaombewa pengine labda vinatibu kweli, lakini ila kama mtu ana uwezo wa kupata hela inabidi umsaidie tu.
Imeandikwa kwenye Biblia. Lakini ni jambo pia la imani, tukomee hapo.
Ya, ni imani tu, imani yako inataka kuponya. Ya, kila kitu ni imani.
Okay, sasa una ushauri gani kwa watu ambao wamekuwa ni watu wepesi sana kwa kutangatanga? Wakisikia kuna upako huku tupo, kuna upako huku tupo, kule mpya umekuja tupo, watatoa pesa, watafanya kadri ya uwezavyo watakufikia upako mpya.
Yeah, fresh tu kama wenyewe imani yao inawatuma hivyo, mwisho wa siku ndio kwa kuna watu wa matatizo yani, wa matatizo kinoma, kwa hiyo siwezi nikawalaumu sana. Kama Mungu amekupa pumzi ya bure, uhai, nini, afya, itabidi umwabudu sana, anafanya kazi sana. Kuna watu wanashindwa hata kutembea yani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini wacha tuwaachie ndugu zetu hawa katika upande wa comment wapate kuandika lolote ile ambalo wataona liko imekaa sawa. Thank you for your time. Bye bye.